We are done with the construction. This is our structure will look like. Yeah. So I've seen the project is located in Tigania West, Kianjai 1. The land size is 1 acre. The market is a modern market actually. It owns a capacity of 750 traders. This is the location, as you can see the map. This is a geographical map. This is an elevation of our project. Our market got chair, and we have 4 stairs, and we have a ramp whereby a person with a disability will still access our structures. This is our elevation. Let me take you through it's a 2-story building. We have utilities. We will have water on site, power on site. We have tarmac, that is, we have civil works. After we have done, we'll have some civil works. So this is our ground floor. Ground floor, this is where you will find perishable goods. As you can see, our market has got 4 entrances. This side, the other side, and the other side, okay? We have ground floor, then first floor. This is where you'll find non-perishable goods. That is clothes, electronics. You still find household goods. Mutumba still will be in our first floor. This is our section. This is how it will look like. Then we have our second floor. Here you'll find offices, prayer rooms, ICT hub. Still, we have children crunches, that is daycare. So if a trader will not have someone to take care of their kids, they'll carry them along to the market and still they do their work and their children will be still safe. Then we have also barber shop, we have salon, we'll have an ICT hub. Let me, I've repeated myself. We'll have a salon. So that's how our structure will look like.
You have a social hall?
Yes, we have a social hall at the top.
Meeting place.
Yeah. We have, yes. Restaurants will be in the ground floor.
Ground Yes.
Perishable goods. Yeah. Butcheries, sausages. So, Your Excellency, kindly, I'll take you through.
Thank you.
So, shall we the ramp? The ramp is there. So, yes, we have the ramp of in the ground floor, whereby if a trader can still live there, their goods will be safe because we have the according here. Our restaurants will be outside and the other side. As you can see, there are room there. Yes. Yes, yeah. Also, we have
Sawa sawa.
So, this is our ramp. This is our ramp. A person with disability can someone with a wheelchair can still access the structure. So, this is our first floor. Here, you will find non-perishable goods. The Excellency, you understand non-perishable goods like clothes, electronics, mutumba, kitchenware. So, this is what you'll find here. And still we have stores here. And we have WC. Yeah. For this floor. So, still the traders, their goods will be safe in the first floor. Yes.
So this is what percentage now?
We are at 65% to completion. Actually, currently, we are doing our terrace slab. By next, I think by Friday, we shall be casting.
Yeah.
Yes, because the hurry inspected today.
The what?
Our regional engineer was here in the morning.
Okay. Yes.
He did the inspection.
Yes.
So casting will probably start on Friday. Yeah.
Hello guys.
This is the roof. We have a But Shall have tanks.
Salama sana.
The other side and the other side.
Salama, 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 salama.
And this is also to be clear.
Workshop, workshop. Salama, salama, salama.
Yes, the roof will be here.
Salama. Kabisa, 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 kabisa. Fire.
Your Excellency, now this is our second floor.
Fire si fire. Yeah.
Here, we will have offices, prayer room, everyone will be catered for. Here we have barber shop, we have ICT hub, we have salons, we will have children crèches, that is a daycare. Yes.
Okay.
Then, yes, a daycare will be here.
Yeah, take care.
Your children can be safe still here.
For the mothers.
Mama anauza kwa soko hapo.
Yeah.
Si namna hii msikie kazi,
Take care.
Yeah.
Then,
Yes.
Your Excellency, this project, the only people so the project has already lifted the local community, the traders around, because the reflectors we are wearing on, we bought them around.
Yes.
Actually everything we source from within. Workers are from within. Yes.
Well done. Mheshimiwa, is that true?
Yes.
Yeah, I can confirm that I haven't had any complaint
It is true. You can.
Yeah.
from this construction. So,
Very good.
Yes.
and she is also from around, so she must know the going on.
He knows.
Another thing, our project, we have civil engineers and mechanical engineers from the ministry. As you can see them, one of them is there.
Yes.
You can trace him.
Yes, we posted some interns, about
Yes, they are here with us.
5,500 across the country.
Yes.
So this site has how many?
We have 4.
Five. Four.
Yes, from the ministry.
Asante.
Civil engineers and the mechanicals.
Asante.
Yes.
So, contractor, when are you finishing this project?
The contractor is here.
When are you finishing?
Your Excellency, as you can see, we are now on the roof slab.
Yes.
We are starting the construction tomorrow. This roof slab, and then we will do the roof. We will be only left that is window fabrication and fabrication, plastering and internal. 3 months maximum. This marketing
What was the contracted period?
contracted period was
12 months. When did you begin?
late May.
Late May. So you can finish by May.
Yeah, that's our target.
May 31st.
May. Yeah, on time.
31st May.
That first May.
So because the next day is Madaraka Day, I'll ask the president to come on 2nd of June to commission this one and hand over to the county government.
Because, yeah,
Is that okay?
as we are casting the slab, we want to start fabricating the windows for the ground and first.
Yes. Very good. Very good.
We are multitasking concurrently.
2nd of June.
And I believe those who are fabricating are from here.
June. Locally, yeah, we are engaging locally.
Yes.
That's very important. That is extremely important. Asante.
Thank you.
Mheshimiwa Siddiq, tarehe 2 rais akuja afungue
So, akuje afungue.
And we have a power, as Your Excellency.
soko. You have a powerhouse, generator.
Yeah. Outside. It will be outside the structure.
Yes.
Based
Are you also maximizing on solar? There's a lot of solar in this place.
on what we have,
Yeah.
we don't have solar.
We need to think about it. Okay, we'll discuss with the ministry.
Yeah. Yeah.
We see whether we can maximize on solar in all these facilities that we are putting across.
Yeah, thank you.
Very good. So, tumeshukuru bwana contractor. Na wewe ni unaitwaje sasa?
Nancy.
Nancy. Wewe ndio unasimamia hii maneno.
She
I'm a representative. I'm
You are representing mwenye
technical lead up Eastern Region.
client.
technical lead.
Yeah.
Technical lead ameenda wapi?
Means of communication.
Eh?
She is representing the client.
Inconveniences.
All the clients,
The ministry,
Yes, I'm.
all the ministry.
yeah, also,
Yeah.
Oh, I see. Okay.
Yeah.
yeah,
You are Inga's representative.
Yes.
All right.
Hinga, yeah, okay.
Inga's representative. Inga.
Yeah, sure.
Yeah, that's okay.
This is the Hingaless.
Yes. No, that's okay. You are doing a good job. And you come from this place, so you
Gabriel, Gabriel.
I come from Miathene.
should know, so you know the people around here.
Yes, I know the people around.
Make sure you assist the contractor to give as many opportunities as possible to the people from around the area, because for the other areas, we also have markets there, we have roads there, we have other projects.
Sure.
So there is no need for the people who are from here not to benefit from this project. The same with the sourcing of materials, the same with fabrication of windows and other things. Jua kali imejaajaa hapa, so that we leave as much wealth as possible to the residents and neighbors of Kianjai.
Yes. Yes.
So, kila la heri.
Thank you.
This is good progress, contractor. Good job. To me, this is good progress. So, I just want to, but it's okay. It's 100 a good number for you to finish in the next 2 months or 3 months? Yeah. Well, that's a good one.
Our contractor has good workmanship.
Yes.
Actually, as
Yes.
you can see our column, Your Excellency, they come out so nicely.
I can. I'm not very good
Actually, when we started construction,
in engineering, but I can see a bit of good work here.
our columns come out so clearly.
Okay.
Most of them after construction, they are cut off.
Yes.
But ours, no honeycombs.
Are you an engineer or you are a builder? Ama umesomea Gumbaro?
I'm a civil engineer.
You are a civil engineer and you are speaking with a lot of clarity.
Yes. Thank you.
Those are honeycombs now.
Honeycombs. Yeah.
I wouldn't
Mashimo, mashimo.
Yes.
know what that is.
If it's not cured properly.
So that is from our contractor.
Yeah. Nilisikia hiyo maneno nikashangaa sometime.
Unaitwa nani bwana contractor?
Naitwa Abdi, His Excellency.
Abdi. Okay.
Yes.
Very good.
Company called Adawa.
Adao.
Yeah.
Good job.
Yeah.
Actually, to be fair,
Dada is doing several other markets, right?
Yeah. We have other projects.
many of the contractors under this program are doing a good job, and they are all of them local.
They're doing several. Very good.
They are Kenyan companies. Out of 800 companies, only one is a foreign country, a foreign company.
It's 800.
799 are Kenyan companies.
Ah,
So you can imagine the impact of this program.
That's very good. We are doing very well. Yeah.
Two term.
Yeah, nashukuru sana.
Yes.
So kila la heri.
Thank you.
Patia huyu mtu 100,000 na pia hao watu wanajenga hapo lunch. Tukitoka hapa waachie lunch hapo na uambie wamesalamiwa na fire.
Yeah.
So,
Si namna hiyo?
Uko wapi?
No, it's okay.
We want.
Atajua, he knows how to manage.
Endeleeni na kazi. No, it's okay. No, it's okay.
Atamanage mambo yake.
Yes, okay.
We'll manage. There's no problem. Hakuna haja ya kudisrupt.
Yeah, he'll manage it.
Kazi iendelee.
Okay.
Kazi iendelee. Wacha sisi tuende kwa mkutano.
Thank you, Excellency.
Thank you very much.
You are welcome.
Excuse me. So you are the one representing who and who?
I'm representing the ministry.
The ministry. So watu ya hao wanaitwa
With me,
yes, interns.
in terms, lack of work is
Yes. Yes. And yourself.
yes.
Watu ya nini? Sio watu ya huko.
I see what you are.
Patia huyu another 50K wakule lunch au sio watu ya. Asante. Thank you very much. God bless you. Asante. Haya, thank you. Asante. I think that's
Sasa mtu ameshikilia mawingu kidogo.
Mawingu, I was so worried.
Sasa
Watu.
Kae pande ile ya nini?
Boxi.
Aya, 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 Kianjai hoi. Kianjai hoi. Kianjai hoi. Kianjai hoi. Kianjai mugeni. Mugeni kairi. Mugeni nchongoroko. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Kianjai mpo? Kianjai ni fire si fire? Ni noma si noma? Mimi naona mko chonjo, mko chonjo. Mko chonjo. Mko fire. Mko fire. Wacha nione salamu ya fire, salamu ya fire, salamu ya fire. Salamu ya fire pande hii, salamu ya fire. Salamu ya fire, salamu ya fire, salamu ya fire. Hey. Vijana hoi. Vijana hoi. Akina mama hoi. Wazee hoi. Leo ni leo, msema kesho. Leo ni leo, msema kesho. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Leo mnajua juzi nimekuwa hapo Meru Town, lakini leo nikaamua nirudi hapa Kianjai. Na mimi hapa Kianjai nimerudi kwa sababu mnajua serikali ambaye mimi nahudumu kama naibu wa rais, tukiongozwa na Rais William Ruto, hapa Kianjai tuko na project mbili ya muhimu. Ya kwanza, barabara zote za Kianjai Town zinatengenezwa, tuondoe matope, tuondoe vumbi, watu ya Kianjai wakae mahali ambayo ni mahali safi, kwa sababu watu ya Kianjai ni wastaarabu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Si mnaona barabara zinatengenezwa hapa Kianjai, zinatengenezwa. Town yetu ya Kianjai ikuwe safi, tuweke lami, tuweke kabro, ikiwa safi.
Mwenye kufanya hivyo ni serikali ya Kenya tukiongozwa na William Ruto, rais wetu, na Fireman akiwa naibu wa rais. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Jambo la pili, mwenye macho haambiwi tazama. Hapa Kianjai, hapa Kianjai, hapa Kianjai, harambee! Mimi najua mumefurahi kuona John Mutunga. John Mutunga ni fire si fire? Mutunga ni fire si fire? Ni noma si noma? Yeye wakati wengine wanasema two term, yeye anasema three term. Mutunga ni three term si three term? Wacha nione salamu ya John Mutunga, salamu ya John Mutunga, salamu. Hey. Hey. Ni leo si leo? Ni leo si leo? Ni leo si leo? Kwa hivyo tunafanya project mbili hapa Kianjai Town. Ya kwanza ni kutengeneza barabara za town. Ya pili, mwenye macho haambiwi tazama. Hii ni soko si soko? Hii ni soko si soko? Hii ni soko si soko? Pesa ya serikali ya Kenya ambaye tumeweka hapa katika Kianjai Modern Market ni milioni 305, 305 million, ambaye tunataka kutengeneza soko hapa. Hii soko sio masoko kama yale ya zamani tulikuwa tunatengeneza ya mabati mabati, masoko ingine ambapo rough rough. Hii ni soko ya kisasa. Watu wote ambao ni wafanyi biashara wataingia pale, wafanye biashara mahali safi. Pale kuna biashara za kila aina, watu wa mboga, watu wa kuuza nyanya, watu wa kuuza mtumba, watu wa kuuza zile vifaa ambavyo ni elektroniki, vifaa vyote, mahawkers wetu na mama mboga, wachuuzi, hakuna haja kutangatanga huku na kumangamanga kwa vumbi na jua. Customers wote watakukuta pale sokoni, wanunue kila kitu ambayo unahitaji. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa hivyo, hii soko in 2 months tutakuwa tumemaliza. Hii soko katika miezi 2 ijayo itakuwa complete, 305 million shillings hapa in Kianjai. Mimi nimeambia contractor, vijana wote ambao wanafanya kazi ya hii sokoni wawe ni vijana wa kutoka Kianjai, ndio vijana wa Kianjai wapate kazi. Kana nata bukuuga antu betu? Kana nata bukuuga Loi? Si vijana wetu wapate kazi, badala ya vijana kuhangaika hapa wakitumika na wanasiasa kwenda kupiga makelele kwa mikutano ya kisiasa? Vijana wapate kazi ama wasipate? Wapate kazi, wasipate? Vile vile nimesema contractor nimemwagiza materials yote ambaye inatumika kujenga hii soko, ile material ambayo inatoka hapa itoke hapa, isitoke mbali, ndio wanabiashara wa hapa wapate riziki. Vile vile tumeagiza contractor mambo ya madirisha. Iko vijana wengi wa jua kali ambao wana fabricate madirisha hapa. Kwa hivyo hata hiyo madirisha ichomelewe na watu wa hapa Kianjai, ili watu ya Kianjai wapate faida kutokana na hii soko. Jameni, nyinyi watu ya Kianjai mnasemaje? Mnasemaje? Hiyo ni poa, si poa? Ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Tuendelee, tusiendelee? Hii soko itakuwa na mahali pazuri pa kuuzia bidhaa, bidhaa ya elektroniki, bidhaa ya nguo za mtumba, bidhaa ya mboga na nyanya, bidhaa zote zitauzwa hapa. Na vile vile kwa akina mama ambao wako na watoto wadogo, tuko na mother's room, lactation room. Ndio mama ambaye ako na mtoto mdogo anakuja hapo, mtoto anachungwa hapo, Mtoto akisikia njaa, mama anatoka sokoni, anaenda ananyonyesha mtoto, anarudi anaendelea na biashara. Kianjai hoi! Kianjai hoi! Kianjai hoi! Kwa wale akina mama wako na watoto wakubwa kidogo, wale wa kucheza, kuna creche ama daycare ambayo tumeweka kwa second floor. Watoto wacheze hapo, mama akiuza, ndio wakati mtoto anahitaji mama, anatoka, anaenda kuangalia mtoto. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hii Kianjai ndio soko moja ya masoko makubwa ambayo tunajenga hapa Meru County. Tuko na masoko mengine ambayo yako na gharama ya kati ya milioni 300 na milioni 350. Hapa Meru County tunajenga soko Kianjai kama hii, lakini tunajenga soko kama hii pale Mikinduri, 320 million, pale Maua, 350 million, pale Mutuati, 350 million, pale Lare, 3 million. Rais Ruto ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Wacha nione salamu ya Rais William Ruto, salamu ya Rais William Ruto. Ama namna gani jameni? Hiyo ndio masoko yale makubwa matano: Kianjai, Maua, Mutuati na Lare, na tutaongeza ingine ya pale Nkubu, 300 to 350 million. Tuko na masoko mengine 12 ambaye ni ESP market, ambaye gharama yake ni kati ya milioni 50 na milioni 70, na ziko market 12 hapa Tigania West. Tutawajengea ESP market hapa Nchiru, ambaye si mbali kutoka hapa. Niseme nisiseme? Niseme? Ibukwenda turikia thoko ya Kianjai? Ibukwenda twaka thoko ya Nchiru? Twake kana tutigake? Na sio hiyo peke yake, tuko na masoko mengine nimesema, five modern markets, 12 ESP markets. ESP market iko Nchiru, iko Timau, iko Kirua, iko Gatembe, iko Gikumene, iko pale Mujwa, iko pale Mwishune, iko pale Kamachege, iko Mulika, iko Kangeta. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Bukua bwenda uga? Bukua mathoko ma tugwaka Meru? Bukua Kianjai na Mikinduri na Maua, Gikumene na Mujwa, Kamachege, Igoji, Mwichwene, Mulika, Kangeta, Athiru Rujine. Rais Ruto ni fire, si fire? Niseme, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mambo ambayo ilikuwa imekwama ya maendeleo ya barabara za kuingia mashinani, Mungu ametusaidia, tumepata pesa. Ile project yote ilikwama miaka 6, miaka 7, miaka 5, tunakwamua yote. Mimi baada ya wiki moja ama wiki 2 ikienda zaidi, nitarudi hapa Tigania West kwa sababu tunaleta contractor wawili. Ituretete contractor bairi. Tunaleta contractor wawili wa barabara ambazo zimetusumbua kwa muda mrefu, zilikwama wakati wa utawala wa Rais Uhuru Kenyatta kwa sababu pesa kana, kwa sababu ya ugonjwa wa corona ambao uliathiri uchumi wa taifa. Sasa tumekwamua uchumi na tumelipa contractors wote Kenya madeni yao yote, bilioni 177 tumelipa. Hata deni ya barabara zetu za hapa Meru tumelipa zote, na niseme ya kwamba kuanzia sasa tumeweka pesa bilioni 39 Meru County peke yake kutengeneza mabarabara kutoka Tigania East, Tigania West, Igembe Central, Imenti South, Imenti North, Buuri, Imenti Central, every constituency in Meru County Will get a fair share of the roads budget, 39 billion Kenya shillings for Meru County alone. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Baada ya wiki 2 hivi, Fireman na John Mutunga na hao viongozi wote wengi, viongozi wa ambao ni viongozi wa UDA, tutarudi hapa tulete contractor wawili. Wa kwanza, mnajua barabara yetu imetuumiza miaka mingi tangu wakati wa Uhuru Kenyatta. Sasa tumepata pesa ya kuijenga. My friend, contractor alikuwa amefika, mvua ikanyesha, akazubaa kidogo, mvua ikitulia tunaanza kuweka lami Kianjai, Kirindine, Miathene mpaka Mikinduri. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi nitakuja kuona kazi ya huyo contractor. Nitakuja kuona hiyo kazi mvua ikipungua kidogo. Iko barabara ingine imetutesa hapa, watu ya Tigania West na majirani wenu wa Tharaka hapo, inaitwa St. Anne, Kunene, Kagaene, kwenda mpaka Miomponi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Sasa tuko na pesa ya kujenga hizo barabara, my friend. Vile vile kuna barabara yetu iliharibika hapa sana ya kutoka Murere kwenda Isiolo ambaye tutatumia milioni 200 turekebishe, ndio turekebishe hiyo barabara kwa sababu imeharibika, imeisha kabisa, ni mashimo kila mahali. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Tutengeneze barabara. Mnanituma niende nikatafute pesa ya kumaliza barabara, tukiwa na John Mutunga, tukiwa na Linda Kiome, tukiwa na gavana wetu, tukiwa na wabunge wetu na MCAs wetu na viongozi wa Meru. Na mimi kama deputy rais, kazi yangu ni kusukuma mambo ya maendeleo ya Wameru, ya Watharaka Nithi, ya Waembu, ya Mount Kenya, ya Rift Valley, ya Nyanza, ya Western, ya Pwani, ya Northeastern, kila mahali ndio tupate maendeleo katika nchi yetu. Nimetaja hizo barabara, nimesema Kianjai, Kirindine, Miathene mpaka Mikinduri. Nimesema St. Anne, Kunene, Kagaene mpaka Miomponi, na nimesema Murere Isiolo, lakini bado barabara ni nyingi, tunataka tuweke lami. Give us time, my friend, give us a bit of time, au muda tu kidogo tupange kazi. In a few months mutaona barabara ya kutosha hapa Meru County, because we have released 39 billion for roads in Meru County and another 3.7 billion Meru Town peke yake. Tunataka barabara za Meru Town ambaye ni headquarters yetu, tutaweka 3.7 billion in addition to the 39 billion that we are spending in the rest of Meru County. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Vile vile mambo ya stima, stima haitoshi hapa. Tumetoa bilioni 2.3, 2.3 billion ya kuongeza manyumba 27,000 Meru County na stima. We are connecting an additional 27,000 households in Meru County at a cost of 2.3 billion. Na vile vile hapa Tigania West we are spending 211 million to connect an additional Meru na Tigania West haitoshi. Mimi naenda kutafuta pesa zaidi tuweke stima kila nyumba, kwa sababu tunahitaji watu wetu wakuwe wastaarabu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hii stima ilikuwa inatusumbua sehemu hii ya Nyambene. Kule Imenti tuliweka ile substation inasaidia stima isipotee huko. Kwa hivyo tumetafuta milioni 337 tuweke substation ya Nyambene ya stima Tigania West, Tigania East, Maua kule Igembe Central, South na North haipotei potei. Tunajenga Substation ya Nyambene ambayo itatugharimu milioni 300. Niseme nisiseme? Ni kazi si kazi? Ni kazi si kazi? Ni kazi si kazi? Kwa hivyo mimi nimefurahi kufika hapa, na mimi nimeletwa hapa na kazi, na mimi najua ile kitu inatetea kiongozi sio mushene, sio kiherehere, sio propaganda. Kiongozi wowote kutoka MCA mpaka rais anatetewa na ile kazi anafanya. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ukifanya kazi unaendelea, ukizembea kazini unakanyanga kubwa kubwa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo mimi wakati wa kura ukifika, mimi nikifika hapa Kianjai, mkiniuliza maswali ya vile nimetumia ile cheo niko nayo kusaidia watu ya Tigania West, mimi nitajibu. Ile miradi nimesaidia kuvuruta, tukisaidiana na viongozi wenu, mimi nitajitetea. Miradi ya barabara, miradi ya stima, miradi ya maji, miradi ya masoko, mimi nitajitetea. Na wale wengine wenzetu pia waseme yao ile walifanya siku ile walikuwa na kirauni. Niseme nisiseme? Mnataka siasa ama mnataka maendeleo? Mnataka siasa ama mnataka kelele? Mnataka siasa ama mnataka maendeleo yenu? Mnataka mambo ya viongozi ama mambo ya wananchi? Ni mambo ya viongozi ama mambo ya wananchi? Mimi nawaambia wenzetu ambao ni viongozi, viongozi wa zamani, viongozi wa sasa, viongozi wa kesho, ujue ya kwamba kila kiongozi atakula jasho yake. Huwezi kula mushene, huwezi kula kimbelembele, huwezi kula kiherehere, huwezi kula uchochezi wa kuchochea wananchi. Badala ya kusikia manung'uniko ya wananchi uende ukawatafutie, kazi yako ni kuchochea asubuhi, mchana, jioni. Hauwezi kufanikiwa kama kiongozi katika safari yako ya uongozi kama kazi yako ni uchochezi, kimbelembele, propaganda na vita katika wananchi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Antu ba Kianjai, burenda siasa kana burenda maendeleo? Burenda siasa kana ithoko? Siasa kana ibarabara? Siasa kana istima? Burenda siasa kana istima? Are you sure? Are you sure? Kuna watu walikuwa wanasema ati watu ya Tigania West hawataki mambo ya maendeleo, ati wanataka kuchochewa na viongozi hapa na kuambiwa mambo ya bure. Ni kweli? Ni kweli? Ni kweli? Ni kweli? Ibukwenda barabara? Ibukwenda rui? Ibukwenda stima? Ibukwenda thoko? Ibao bao bakuuga antu ba Tigania West batikwenda maendeleo. Ni kina nani wao wanasema hivyo? Mimi, Mutunga, viongozi wote ambao ni wa sasa na wa kesho, tutafanya bidii juu chini. Hii serikali imeingia kwa kura yetu. Ni kweli, si kweli? Hatukubali, hatuwezi kubali hii serikali ipite bila sisi kupata mabarabara, bila sisi kupata maji, bila sisi kupata stima. Na ni jukumu yetu wale ambao tunatoka sehemu hii tuhakikishe ya kwamba hii serikali mambo ambaye waliahidi. Niseme nisiseme? Si tulikuja hapa na Rais Ruto? Si tulikuja hapa na Mutunga? Sisi tuliahidi tutajengea mama mboga soko. Hii ni soko, si soko? Tutarekebisha barabara. Si tulisema tutapunguza bei ya fertilizer itoke 7,000 ifike 2,500? Si tulisema tutatafutia vijana pesa ya biashara? Si tunaendelea kutekeleza hizo ahadi? Na nyinyi watu ya Kianjai mnasemaje? Mnasemaje? Mnasema tuendelee ama hamtaki hiyo maneno? Tuendelee? Fireman ajikaze kimwanaume, ajikaze kimwanaume, atafutie watu ya Meru maendeleo, wapate mabarabara, masoko, maji na stima.
Wangapi wanasema fireman, fireman aendelee? Ala. Na mimi nikimalizia niseme hivi. Mimi sina vita na viongozi wenzangu. Mimi sina problem na ndugu zangu ambao ni viongozi. I have no problem. Kwa sababu mimi ni mzee wa area hii, mimi ni kiongozi, na kuna leo na kuna kesho. Na hata baada ya uongozi tutabaki hapa tukiwa jamii moja. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo sina problem na viongozi. Hata wale wananitukana, mimi nimewasamehe. I have forgiven them unconditionally. Kwa sababu mimi sitaki kukorofishana na ndugu zangu. Mimi ni Mumeru kamili, mimi najua, mimi kama mzee wa Njuri Ncheke, najua lazima tuweke amani, tuweke uwiano, kwa sababu baada ya siasa bado tutabaki tukiwa jamii moja. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa hivyo mimi sina problem. Na ule ananitukana ndugu yangu, mimi nimemsamea. I have forgiven him. Na mimi sitamtukana, mimi sitamjibu, mimi sitamtusi, kwa sababu mimi najua kama mzee wa Njuri Ncheke, huwezi tusi ndugu yako, huwezi tusi kiongozi mwenzako. Ama namna gani jameni? Kana bio burenda atongoria ba ndwa? Burenda atongoria ba ndwa? Ibukwenda twikire heshima? Tukare na heshima? Ta atongoria ba Meru, atongoria ba tene, atongoria ba indi, na atongoria ba ruuju, twikire heshima. Wangapi wanasema tuweke heshima, tuweke heshima, tuweke heshima? Wangapi wanasema tuweke heshima, tuweke heshima? Hey, ya namna hiyo. It's as simple as that. It's as simple as that. Ile iko mimi wenzangu, ile inawatatiza, wanashindwa watasema walifanya nini siku ile walikuwa na kirauni. Hiyo ndio inawasumbua. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Na vile sisi viongozi kutoka area hii tunasema tuheshimiane. Hata wale wanatoka mbali, viongozi wanakuja hapa, pia waheshimu viongozi ambao wametoka hapa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kuna watu wanakuja huku na sisi hatuna shida, wakuja waongee mambo yao, wakimaliza waende. Si namna hiyo? Mtu aseme siku ile alikuwa kwa ukubwa, alileta nini Kianjai? Mtu aseme siku ile alikuwa na kirauni, alileta nini Tigania West? Kwa sababu fireman, ikifika wakati wa kuulizwa nini alileta Tigania West na Kianjai, mimi niko na majibu. Mimi na Rais Ruto tuko na majibu. Mutunga ako na jibu. Niseme nisiseme? Ni kweli si kweli? Ka bukwenda antu bauma kuraya kwaga nthoni guku gwetu? Ibukwenda antu bauma kuraya kwaga nthoni? Wangapi wanasema watu waheshimiane, waheshimiane? Na wakikataa kutuheshimu, tutawafundisha adabu. Wakikataa kutuheshimu, tutawanyorosha. Sisi sio pushovers. Sisi ni watu focused. Na hii kazi ambayo tunafanya saa hii sio kazi ya kwanza kufanya. Tumefanya kazi zingine. Kwa hivyo hatutaki mzaha. Mtu akileta kimbelembele hapa na kiherehere ya matusi, tutakabiliana naye man to man, face to face, head to head. Watajua hawajui. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Kianjai hoi! Kianjai hoi! Ndacoka Nairobi nkethia Rais William Ruto. Nkethia Rais William Ruto. Mukethie. Tatia mbone nkethi cia Rais William Ruto, nkethi cia Rais. Tia mbone baba guntuma na nkethi cia William Ruto. Kianjai hoi! Kianjai hoi! Ndamukethia, ndamwa nkethi cienu na nkatho cienu nontu bwa thoko na barabara cia Kianjai. Akamburia bacoka bauga ata kairi? Bauga ata? Bauga ata? Baugata? Baugata? Buriuga ata Kianjai? Buriuga ata Kianjai? Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term, two term. Kianjai buriuga ata? Buriuga ata?
Boriugata, wacha nione two term ya William Ruto, two term, two term, two. Kianjai Boriugata, Boriugata, wacha nione two term ya William Ruto. Kianjai, wacha nione two term ya William Ruto. Bas, hiyo ni mzuri. Mimi najua mumepanga mambo mazuri. Mumepanga mambo mazuri ya rais wetu. Mumepanga mambo mazuri ya MP wetu Mutunga. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Na mimi mmenipangia nini? Na mimi mnasemaje? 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 Ati ngapi? Ati ngapi? Ati 4, 4, 4, 4, 4, 4. Wacha nione wana anasema 4, 4, 4, 4, 4, 4. Wacha nione 4, 4, 4, 4, 4, 4. Wacha nione 4, 4, 4, 4, 4. Imeisha. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Tuendelee tusiendelee? Kule antu bauchetha na fireman. Kule antu bauchetha na fireman. Kule antu bauchetha na fireman. Mnawaambiaje? Bara bauchetha na fireman mnawaambiaje? Ala, Harambee! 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 Ai, kekio kuthira. Wacha sasa nimuulize mbunge John Mutunga aseme jambo. Wacha nione salamu ya John Mutunga, salamu ya John.
Asante. Harambee! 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 Bwi babega ibogeretwe nontu bakona uu akona uu chiko nkethi chia Kindiki iweya iweya. Wacha niseme machache tu. Kwanza kabisa nashukuru sana kwa dhati Mheshimiwa Naibu wa Rais wa serikali ya Kenya kwa kufika hapa. Ama namna gani? Ni wangapi wamefurahia kwa sababu Mheshimiwa Naibu wa Rais amefika hapa? Asante sana. Tunataka kumtuma kwa rais ama namna gani? Mnataka nimtume kwa rais? Mnataka nimtume? Wangapi wanataka nimtume kwa rais pande hii? Hata nyinyi mnitume? Wacha tumtume kwa rais. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nenda waambie rais wetu sisi ni watu wako na shukrani kubwa sana, kwa sababu alipofika hapa wakati alikuwa anataka kuzindua hii soko, tulimwambia sisi ni wengi na akasikiliza. Alikuwa atupatie soko ya milioni 60, ikaenda juu, ikaenda 150 mpaka ikafika milioni 350, lakini contractor akasema atafanya na milioni 305. Hata sisi tulikuwa tumepewa 350. Waende mwambie shukrani kubwa kabisa. Ya pili, tuliomba maneno ya drainage hapa Kianjai. Kukinyesha sana kunakuwa na shinda. Na neno mwambie tunashukuru kwa sababu contractor wanaotengeneza barabara zetu hapa wanaendelea kutengeneza drainage na Kianjai itakuwa mzuri. Na pia watu wa Kena wameanzia huko juu, wanateremsha maji hivi na wamejua direction ya maji ni hiyo. Si ni tushukuru ndugu yangu? Wapi wale wanataka tutumane kwa rais? Tumwambie hivyo. Jambo la tatu, Mheshimiwa Naibu wa Rais, kabla mimi sijafika kule mbunge, sisi tulikuwa na stima watu wa nyumba 2 kwa nyumba 10. Saa hii Mheshimiwa Rais akiwa naibu alitusaidia na hata sasa ametusaidia. Sisi tunasema nyumba 6 iko na stima na wanaendelea. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nenda umwambie hiyo nyumba 4 imebaki atusaidie. Ama mnasema namna gani? Wangapi wanasema tusaidiwe? Tusaidiwe, nyumba 4 imebaki, ndio nyumba kote 10 iwe na stima. Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kutusaidia kwa contractor wa barabara hii na ile ingine ya kuenda Miomponi. Lakini nenda umkumbushe tu kidogo, kuna barabara inaitwa Kamoja Road. Kuna barabara inaitwa Kamoja Road. Na yeye amesimama hapa Akasema atapeana Kamoja Road mara tatu. Wangapi wanataka tutumane Kamoja Road? Mnataka tutumane Kamoja Road? Nenda umwambie rais, hiyo barabara ni kidogo sana, inatoka hapa Kianjai, inapitia mahali inaitwa Mramba, inafika Isiolo. Inapeleka sisi, inasaidia sisi kupeleka mali yetu Isiolo. Kamoja Road ni moja wapo. Na sisi, Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi hatuna barabara ya Mau Mau. Na tumeomba barabara kutoka Kamarima kupitia pale ya Mokoi, kupitia Ngodone kwenda mpaka Isiolo. Hiyo ndio barabara yetu ya Mau Mau. Tunaomba mbili tu. Barabara mbili tu, hatuombi tatu. Ama namna gani? Sisi tumeomba mbili tu. Ukienda umwambie ni mbili tu. Kamoja Road na hii ingine ya Mau Mau. Hii Kamoja Road inatoka hapa Kianjai inaenda mpaka Isiolo. Ile ingine inatoka Kamarima inapitia Mokoi, inapitia hapa mahali inaitwa Nteba, Ngodone, Vinyaine, inaenda mpaka Isiolo. Na hiyo sisi huwa tunaelekea hivi. Barabara inaenda hivi, si yetu. Hii ni ya kwenda Maua. Ile ingine ni ya kwenda Mikinduri. Sisi hatuna barabara yetu, ni ile moja tu tumeanza kutengeneza sasa. Kwa hivyo hii ingine tu tukiona barabara zikienda wapi? Zikienda hivi. Ama namna gani? Tumeshukuru. Jambo la nne, nataka tutume Mheshimiwa Naibu wa Rais aende amwambie rais wetu tumeridhika. Ametujengea maghala matatu. Kule Kivulene tuko na ghala, hapa Oro tuko na ghala, na pia tumejengewa kule mahali inaitwa Kalimba. Na hapo ndio fertilizer inaletwa. Umwambie tumeshukuru sana kwa sababu tunachukua fertilizer yetu hapa. Ama namna gani? Si ni mzuri? Wangapi wamefurahia kupata fertilizer hapa? Wangapi wamefurahia kupata fertilizer hapa? Tumeshukuru sana. Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi, Mheshimiwa Naibu wa Rais, sijui kwa nini Mheshimiwa Mpuru Aburi anataka kuchukua nafasi yangu. Aache ama siache? Mpuru. Oh, Mpuru anatusaidia. Mpuru anaandika. Pigieni makofi Mpuru. Mpuru apigwe makofi kwa sababu anaandika. Amesema yeye amejichagua kuwa katibu, anaandika hii maneno yote ndio naibu wa rais asisahau. Jambo la nne, Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nataka ushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu tulimwambia kiwanja yetu ya Oro imevunjika na ikaanguka, ama namna gani? Na ametuma contractor hapa. Baada ya wiki 2 contractor anakuja Oro Stadium. Nenda umwambie hiyo tumeshukuru kabisa, lakini umwambie hapa Meru hakuna watu wengine wako na kiwanja kubwa kama sisi Tigania West. Akitaka kujenga mega stadium, kwa sababu tuko na eka 110 hapa Oro ndio mzuri. Ama namna gani? Hapa Oro ndio mzuri. Akijenga hapo ni mzuri kabisa. Na tunafurahia kabisa. Sasa watu wangu, nataka kusema mambo mawili tu kutuhusu sisi wenyewe. Ni wangapi wanapenda chama cha UDA? UDA! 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 Kwa sababu nyinyi nyote ni watu wa UDA. Hivi karibuni kutakuwa na uchaguzi wa UDA. Tungetaka mjichagulie wa viongozi pale nyanjani kwa polling station. Tumetumana kwenu, wakija kwenu waongeleshe tafadhali, mwende mwachague. Ama namna gani?
Very good.
Mwape kura ndio chama yetu iwe na umaarufu, tuweze kuendeleza nchi yetu vizuri. Jambo la mwisho, naomba Mheshimiwa Naibu wa Rais, usikae sana bila kurudi hapa. Ama namna gani? Arudi tena na tena, si ndio? Sisi tuko na mambo ya binafsi na mambo kubwa ya nchi yetu.
Kabisa.
Hapa kuna Huduma Center, tunaomba kuja utufungulie. Tuko na ICT Hubs, tunaomba kuja utufungulie.
Bas.
Na kuna mtoto mmoja wetu ako India saa hii tunaongea, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Anahitaji pesa mingi kama milioni 2 na tumechanga imeshindwa kumalizika. Utatusaidia kumaliza ile pesa, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Kwa hayo machache, harambee!
Tutam.
Harambee!
Tutam.
Wapi salamu ya Mheshimiwa Rais?
Rais William Ruto.
Mheshimiwa Ruto ngapi?
2.
Mheshimiwa Ruto ngapi?
2.
Mheshimiwa Naibu wa Rais ngapi? Mheshimiwa Naibu wa Rais ngapi? Na mimi je? Na mimi je? Na mimi je? Asante sana.
Bas, asante.
Najua tuko timamu na nimewashukuru sana nyinyi wangwana kwa sababu mmesimama na nchi yetu na mmesimama na sisi.
Bas, asante, asante. Asante, asante. Thank you very much. Wapi makofi ya Mutunga?
Kila wakati tuko pamoja. Asante sana.
Wapi salamu ya Mutunga? Wacha nimuulize Deputy Governor Linda Kiome aseme jambo. Linda, sema jambo.
Asante.
Linda Kiome ni Deputy Governor wa Meru County. Ni fire si fire?
Asante. Fire.
Ni fire si fire?
Fire.
Wacha nione salamu ya Linda Kiome, Linda Kiome, Linda Kiome.
Harambee, tutam, harambee.
Two town. Two town.
Asante, Your Excellency. Mimi nataka nikushukuru on behalf of Reverend Isaac Mutuma M'Ethingia kwa sababu ya kuleta masoko hapa ndani ya kaunti yetu. Niko na ombi mbili tu. Sawa kijana, sawa vijana.
Kidogo, kidogo, kidogo tu, kidogo.
Niko na ombi mbili tu, Your Excellency. Kwa hizo masoko zote umesema zitajengwa ndani ya Meru County. Vijana hoye! Ningeomba, Your Excellency, make sure that vijana wamepata kazi ndani ya hizo masoko.
Kabisa.
Ya pili, Your Excellency, najua wamama wa soko hao ndio wanabeba ile kazi ambayo inafanywa ndani ya hii kiwanja na hapa Kianjai. Na najua ile shida ambayo wamama wa soko wanaenda hapo soko yao, Your Excellency, kuna matope mingi. Nataka niwahakikishie wamama wa hiyo soko kupitia gavana wetu Isaac Mutuma M'Ethingia na kupitia waziri wetu wa masoko, na kuhakikishia, Your Excellency, tutaweka murram ndani ya hii soko. Kwa hivyo isikuwe ni shida, sisi tukiwa county tutaweza kushughulikia.
Asante.
Ya mwisho, Your Excellency.
Yes.
Watu wa Kianjai, tunataka siasa ama tunataka maendeleo?
Maendeleo.
Munataka siasa ama maendeleo?
Maendeleo.
Na sisi hiyo ndio maneno ambayo imetuleta hapa, Your Excellency.
Asante.
Tukisema Kindiki 2, Kindiki 4, President Ruto 2, Mheshimiwa wetu Mutunga 3 term na gavana wetu Mutuma 2 term.
Taam. Taam.
Asante sana.
Wale wanashindana na mimi wakifika hapa watakuwa na siku mrefu vile naona. Wacha sasa tusalamiwe na Mheshimiwa Dan Kili, mbunge wa Igembe Central.
Asante sana.
Sema kitu.
Asante sana, asante sana. Kianjai oye! Kianjai oye! Ande boria antu betu kiuria kimwe. Ande boria kiuria kimwe aki. Ntaka ande boria kiuria kimwe aki. Muti yuciara matunda yo itawa? Mwembe yo itawa yo na maembe? A mucungwa yo na mucungwa yo itawa? No ithacia mwere yo mundene? Thirikari yetu ina matunda kete na matunda? Kuri antu bakuthiurunka bakiuga thirikari ii urongo. Ii thoko kani urongo? Ii ti thoko? Ii thoko kani urongo? Thoko butumiona? Contractor butumwona barabarene? Wathiurunka ara wetu Kangeta butikwona thoko? Thirikari yetu yoma kate yoma?
Yoma.
Ndenda bwira atiri antu betu, kuri antu bakuthiurunka na urongo. Isawa sawa? Gachagua nari makamu wa rais buria mwona ko wetu aretete maendeleo.
No.
Ni untu rwario turetera nteto cia urongo ni. Tutikwenda urongo na nteto, turenda kuona maendeleo.
Asante.
Na tutasimama Kindete na Kindiki na Ruto, tujenge serikali yetu.
Thank you. Thank you. Thank you very much.
Asante sana.
MCA.
Ya mwisho, bwana makamu wa rais.
Yes.
Hii mkutano ingine najua tutakuwa Igembe.
Yeah.
Tumefanya Meru kule Imenti, tumefanya Tigania ene, tutafanya Kangeta.
Yes.
Ndio Igembe nayo ifufuke. Asante sana.
Haya. MCA sema kitu, alafu tuite Mpuru. Yes. MCA.
Kianjai oye! Kianjai oye! Your Excellency,
Wapi hiyo karatasi?
Your Excellency, Mheshimiwa Deputy President, nataka nichukue fursa hii mimi kama Ken Naibae MCA wa hapa Kianjai, na hii ndio headquarter ya Tigania West. Hapa, Your Excellency, Your Excellency, hapa sisi tunaomba ya kwamba ukiamka asubuhi na usiku, tunasema ni Kamoja Road na Kamoja Road. Aimbi tukuromba noi? Kamoja Road na Kamoja Road. Your Excellency, asanti kwa soko. Lakini tukuromba, Your Excellency, thoko era yetu, nontu antu ba ng'ambe ibakurirwa, na itakene, utwakire thoko kidogo au ina mabati na chuma kidogo, kenda ekuru bara bari ara bareka kurairwa, Your Excellency. Your Excellency, Your Excellency.
Endelea, Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mutunga anajua ya kwamba Kianjai Ward is sub county nontu yambĩrĩrĩtie kuma Mikinduri tukeyania na Kithi ikathirĩra ara tweta na Thwana ikathirĩra Isiolo.
Yes.
Twina 21,000 ndene ward ye Kianjai na bara bangi bena kura 9,000, 10,000, 11,000.
Yes. Yes. Yes.
Batwe itokoromba national government yombe utokeria na yukumere nikenda twethira twene empowerment inya ndene ya Kianjai ward.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Mheshimiwa.
Bomwicho, Your Excellency, twina thaka cia Kianjai market itokoromba twawa empowerment na bomba kwethira bakena kawocio. Bomwicho, Your Excellency, twina Kianjai Market Association Traders bena mbeca cio 1.5 million itokoromba obae support nontu bena lengo koyoria milioni 10.
Asante. Thank you. Thank you.
Asante.
We Muchui, sema one word, alafu tupatie Mpuru.
Kianjai! Kianjai! Asanteni. Asante. Sawa sawa. Aya, tuthiganire kidogo ende. Aya. Antu ba Kianjai muweni. Ibana bendete deputy president wetu bonina njara, bonina njara, bonina njara. Asanteni. Your Excellency, Mheshimiwa Dan, kamera tu His Excellency tu kidogo. Your Excellency karakisha.
Harakisha, harakisha.
Na unde enda kwaria Kimero, Your Excellency, no tukio tukaragia State House kuma 2032.
Sawa. Yes.
Mbere pio kwa kwenda kwira ibwega sana no ntobothoko e na administration yeku na President William Ruto. Nio mbere kuthirikana kwe ekuru batura bakarite nthi ara miaka kithumba. Kwa hivyo tunashukuru sana. Number 2, Your Excellency, oni ndire aria ndire mwo vijana ba area e no moro twire kureta mung'ao na ntiri thoko ne. Thoko ĩrĩa yatũteithia na inya sana, Your Excellency. Number 2, kwina Huduma Center butureterete a. Antu baba baria bonthe baturawita Mutindwa, baturawita Maua. So in terms of cost na services iria butureterete a, tunashukuru sana na inya Mheshimiwa Mutunga nontu bwa kugwatanira nawe buturetera na uria tukuromba, Your Excellency. Ibo musupport na staff ebwethwa haraka antu bareke wita nara. Your Excellency, ankwenda ringi kwa ibwega, Your Excellency. Mimi nashukuru tu. No tutigane wese tukweta ito tutura kurora acha Rwanda. Ibo tureterete ito bona ni deputy president ita inkai ichake ndaya ara momoi. No tukuromba ito mutu sibindi shana cheye. Kwa mwisho, Your Excellency. Kwa finally. Batwe utebwo kombeka, Your Excellency. Totia twina deputy president Meru, tutakuria president Kisii, tutakuria president Ekamba na twina deputy president ya Ruitonea. It is not possible. Na oni amutangazira ruare. Oni nkwenda kwa deputy president tukwe ibana benda ba deputy president. Oni nkwenda kwa president tukwe ibana benda jimojo ya president. Kwa hivyo, Your Excellency, kenda oni pa president no mwanka tu support deputy president Kindiki kenda tukwera kinya oni kenda kwa kotweka antu baba wa mtona support ya antu bo na kenda tubamba ni support wa ibo toi.
Well done. Well done.
Finally, Your Excellency, batu bila twetaga kwira Nyeri Ameru batiania bila twaira Nyeri yake itai Mheshimiwa Mutunga akwira botukua bila Ameru baturakwira yake itai no te bingi tutemea kwira tukeria Nyeri kana na ange na turo ama na we mwanga mwisho.
Yes. Yeah.
Mungu abariki sana bwana.
Thank you very much. Thank you. Wacha tumuite Mheshimiwa Mpuru Aburi, mbunge wa Tigania East. Fire, si fire.
Haya, Kithure ni nguo nyamweru ĩ twamĩtembei Meru yonthe. Kithure ni nguo nyamweru ĩ twamĩtembei Kenya yonthe. Kithure ni nguo nyamweru ĩ twamĩte o Kenya yonthe. Kithure ni nguo nyamweru ĩ twamĩtembea. Weka vidole mbili kwanza kabla sijaanza kuongea, tuone Wameru waone, Wameru waone, Wameru waone, Wameru. Harambee two term, Harambee two term, Kithure Kindiki two term, Kithure Kindiki two term, Kithure Kindiki two term, Kanyuithia three term, Kanyuithia three term, William Ruto two term.
Asante. Sema ndio baba. Asante Mheshimiwa Naibu wa Rais. Unisikize kidogo ndio nimalize. Asante Mheshimiwa Naibu wa Rais. Naeleza Wakenya eti ya kwamba hii ni Meru. Hii ni Meru na Meru imeamua. Huyu ni mtoto wetu. Na Kemero kuwa akaba muntu kambio, ikaba muntu. Kaba muntu kambio, ikaba muntu. Ndenda kuwa antu betu, tugwataini Kithure Kindiki maoko, kai kaana getu ka Meru ni imwe, kuma Thuci mwanka Ntonyeri, ni maloi. Umurigie impembi kwa murelo antu betu. Sisi wa Meru tumeungana, tuko kitu kimoja. Na mimi nikiwa kiongozi wa Meru, Mpuru Mtwaburi, twasema kwamba ukimchezea Kithure Kindiki, nikiwa kwa bathroom, natoka bila nguo na sabuni na kuja kupigana na wewe. Na hakuna shortcut yoyote. Huyu ni mtoto wetu. Na thariki yenu ni mbio, ithariki yenu. Irware turi au, ukiakwirwa wite ku wakinya. Lakini mukuthima wita atia? Wakinya. Ibo ntukora kwa Kithure, asanti kwa ile kazi imefanyika na William Samoei Ruto mkiwa pamoja. Wakati ule ilikuwa wakati wa zamani, tulipatia Wakikuyu kazi, ikapewa Kenyatta miaka 15, hakuna kitu, miaka 15 wa Meru. Tukampa tena Mzee Kibaki, hakuna kitu yoyote. Tukampatia Uhuru miaka 10, hakuna kitu yoyote. Tukampa Gachagua miaka 2, akiuliza Mikinduri, hajui Kianjai, hajui Miathene, hajui Mutuati, hajui Tharaka, hajui Mukothima, hajui Gatunga, hajui Igoji, hajui Mutube, hajui kuonthe, hajui. Pigeni makofi wananchi wapendwa. Huyu ni mtoto wetu. Msikize, huyu ni mtoto wetu. Na huyo mtoto wetu tangu achukue serikali kipindi ya mwaka mmoja, kwa saizi ukikiwa Kianjai, kuna market, kuna barabara, kuna Huduma Center. Ukiwa Mikinduri, kuna market, kuna barabara, kuna TTI. Ukienda Igembe, kuna market, kuna Huduma Center, kila kitu. Mpigeni makofi huyu mtu huyu.
Salala.
Nkiaria Kimeru. Ibo kwenda tusapoti Kithure Kindiki? Ibo kwenda turia Kithure Kindiki? Mwana wetu, nciarwa cietu, maru yetu, kiongo yetu, miongo yetu. Watu ba Kithure Kindiki, weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono pande, weka mkono. Kithure tututia. Ene mbati ngai turingirite Kithure tututia. Antu ibawete soprano, ibawete kamtu kandogo, sauti nyembamba, lakini hiyo sauti nyembamba imeleta maendeleo Kenya mzima kushinda sauti kubwa. Ni magatema antu betu?
Ni ma.
Na ndi Mpuru Ntwaburi, sisi chama yetu ya NOPEU tuliamua kuungana na Mheshimiwa William Samoei Ruto wakiwa na Profesa Kithure Kindiki, tufanye kazi pamoja. Na hakuna shortcut, Mpuru Ntwaburi mpige naibu wa rais wakiwa na naibu wa rais. Na mimi sipinduki, sirudi nyuma, eti ya kwamba wa saizi barabara ya Miathene Mikinduri Road kupitia Kanywethi hapa imeanza kuwekwa lami. Sababu Kithure Kindiki. Barabara ya Kunate inawekwa lami. Barabara ya kutoka pale, Mheshimiwa Rais, barabara ya kutoka pale Murere kwenda Isiolo, already umepeana pesa, inatengenezwa. Na juzi nimeongea na wewe, barabara ya Mau Mau, ile inatoka Mbataro, inakuwa Kwongera, inaingia Karama, inaingia Karama, Mbaranga, inaingia Karase, inakuwa kutokea kule nini, kule Nyambene Tea Estate. Mheshimiwa Rais, umesema ni sawa.
Asante.
Antu betu abwendaga atia? Kabwendaga muntu antu betu amama na mwongo, kenda bumenya kuruta kwa antu betu. Kwa antu betu ngoro bwira. Kithure Kindiki, bara bakuwa na mchetho nwe batige. Ni mantu betu? Ii. Uyu i mwana wetu na ya kuthira.
Thank you.
No uyu i Meru Karinga. Ii. Na ndirenda mwakanya, ii, atukethia Kimiru, arie ndaika 3 na Kimiru, ii, baada ya nkoma iria wasensi wasiosiba wanafaa kuongezwa kakoto kwa tumbo, ndio wasisikie njaa sana. Watakuja hapa siku ya Jumamosi. Tunawangoja. Ni mantu betu? Ni mantu betu?
Ni ma.
Na kukwi Mwathani, na butharime, na bukarie, na bumwikire. Weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono. Harambee, NOPEU, harambee, NOPEU, ocetha Kithure, NOPEU, ocetha Ruto, NOPEU, ocetha Kanyuithia, NOPEU, ocetha Twinthe, NOPEU, inya kaua Koi, NOPEU, inya kaua Ng'ara, NOPEU, inya tonyi motone, NOPEU, inya eta ruuji, NOPEU, weka mkono, NOPEU, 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 NOPEU. Asanteni sana.
Enchambe engatonye ekakuthana muntu engatonye ikathana muntu ikaraka raka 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 raka. Ndanakuwa kuna rwimbo kanywethia rwa moto wa Kindiki, moto umewa, moto wa Kenya, moto, moto wa Meru, moto, moto wa Ruto, moto, moto wa Mutunga, moto.
Yes, thank you.
Asetani anainama, anainuka, akaangalia, akaona Kithure, akatoroka. Oya! Thank you.
Thank you very much. Ngoja, ngoja, ngoja mwesh kidogo. Mpuru Aburi ni fire, si fire? Mpuru Aburi ni fire, si fire? Turenda kuga nontu tugire tujite guku nontu bwa maendeleo. Bukwigua Mheshimiwa Mutunga bukimugwatagia auge twake lami ya kuma Kianjai gukurukira Muramba mwanka Isiolo tioe gwitwa Kamoja Road. Bukwenda twaka Kamoja Road? Bukwenda fireman aka Kamoja Road? Ibagana bakuga twake Kamoja Road, Kamoja Road, Kamoja Road. Number 2, Mheshimiwa Mutunga aromba twake barabara ya kuma Kamarima, Kiurine, Ngundune, mwanka Zayuni. Twake kana tutikake? Ibu bukuga uu? Ibukugwatanira na Mutunga? Tatia mbone baba kuga barabara iu tucererie. Na iu nio igatuika barabara yetu ya Mau Mau ndeni ya Tigania West. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Bara bakuthiuruka guku bakiromba iti na ibari na giti, ibari na iti tene. Batwire rira bari na iti, kira baretire guku gwetu, nontu ukabauria Kiurine batiji, ukabauria Zayuni batiji, Kianjai batiji, Kagaene batiji, Mulika batiji, Mikinduri batiji, Muriri batiji, Kangeta, Athiru Gaiti, Chuka, Tharaka, Miomboni. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione salamu ya fireman, salamu ya fireman. Bas, asante, asante. Now, Mheshimiwa Mutunga, ndenda utwingira mucemanio, na ingutambua kwina MCA bangi, several MCAs ambao labda hawatapata nafasi kuongea. Ara bari MCAs, bwigwe bukitambulika. We appreciate you, waheshimiwa. Thank you for turning up. Nashukuru sana. Nkuona MCA babaingi Kithumba, batongeretwe Mheshimiwa wa Timau, Mheshimiwa Mutuma, leader of the majority party. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwou Mutunga, ukaya kwa kwi bungi ukuriganitue uge, na unenkanire kanya kiri apinzani baku baba kuromba iti, kinya bo bakethanie. Wacha kuwa mchoyo. Leo ni leo, msema kesho. Leo ni leo, msema kesho. Mutunga ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Wacha nione salamu ya John Mutunga.
Asante sana, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Uni mbaririe na Githuiri au mbere, ti bului? Ndenda kwaria Kimiru untu bumwe aki. Kuria atongeria bakuthilunka kuu, bakiarakia ndeto, bakiarakia mbinga. Bara batwire kuo mbere bengwa. Baeta bakiuga na twina thina. Anga batu ajumbe ba Meru ibo baina thina. Ndirenda uburia atiri, rwari twaria thina ka twaria maendeleo? Twaria thina, twaria maendeleo? Ibana bakwenda tugwe maendeleo? Ibana bakwenda maendeleo? Ibana bakwenda maendeleo? No mwanka tubwithie maendeleo Meru yetu. Na tubwithie maendeleo nontu twina president na deputy president utwenda. Kana ni atia? Baria achore betu kana ni atia? Kuu twakubwithia maendeleo. Number 2, riria Mheshimiwa Naibu wa Rais ari gitine kia Interior, itwamurombere Tigania North Ambayo iriunganisha Athwana na Kithi ya Methia sub county. Loibo kwenda tuthi twithinisha untu buu ibana bakwenda twewa Tigania North sub county. Tigania North sub county. Iturombete ingi Tigania South sub county irutere rwa Nkomo. Rutere rwa Nkomo naruo. We rutere rwa Nkomo we wacha nini.
Haya, haya, ni sawa. Ni sawa. Sawa, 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 sawa. Hii ni mambo kidogo.
Ituiche
Hii ni mambo kidogo.
kwega group kare ara sasa tu recognize marikari geirwe.
Ni sawa. Hii ni mambo kidogo.
Bauchio muno.
Fota. Fota.
Wamejaribu sana, asante.
Fota.
Nende ibo kwenda turomba Tigania South. Ibana bakwenda turomba Tigania South. Tigania South iriunganisha Nkomo na Mbeu Tigania South.
Bas, asante sana.
Tukurombe ucho yele kande ike nkiwa o.
Asante. Yes.
Eita reto teta twa siasa kitekete tutekuike mutunga ake kana neta loi.
Yes. Yes.
Kinya bange no beye bakaromba kana ne atia na muntu roke ya wenthe naewe kanya kuromba lakini bumenyere bukimenya muntu no wou kuromba ite lazima mchunguze ama namna gani? Sasa kwa hayo machache nataka kuminvite Mheshimiwa Gakii Mbui asimame hapa aombe kura. Untaromba kura ni itera kora hakika.
Pigieni, pigieni, pigieni Mutunga na makofi jameni. Bas, tukethie Mheshimiwa Gakii.
Thank you, asante. Asante Mheshimiwa Mutunga.
Ngojeni, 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 ngojeni. Ngojeni.
Nyamazeni. Antu betu ba Kianjai mugeni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mbitawa Gakii Mbui. Kanjukie kanya ka gukaribisha Profesa Kindiki Tiania na mwere inkua ibwea muno nontu bwa ngui iria thirikari iritite.
Ngojeni jameni. Ngojeni tafadhali.
Haya, mmemaliza sasa.
Unajua
Bokothiria?
huyu kiongozi amepewa nafasi aombe kura na mheshimiwa wetu. Si ni kweli? Na hakuna makosa. Tuthikiraneni, tuthikirie tafadhali. Tuthikirie. Mheshimiwa Mutunga ndio amepatia Mheshimiwa Gakii nafasi aombe kura. Tiga, tiga arombe.
Haya.
Hapana jameni, hapana. Hapana.
Haya, nasema mimi naomba kiti ya MP hapa na chama ya UDA, na niko na haki, na tunaenda mchujo na wenye wako kwa hiyo chama, na hapo ndio niko mpaka mwisho.
Musipigie mama makelele.
Na sio vizuri kiongozi kulipa watu wachache kuja kupiga nduru hapa. Kila kiongozi ako na haki.
Haya.
Kila kiongozi ako na haki ya kuomba kura.
Haya.
Wale wote ambao wamenyamaza huko wako na usemi wao na kuna ile kitu wanataka. Sasa hawa wachache wamelipwa hapa kuimba, tunajua na tunawajua ni nini wamepanga, na wakati ukifika itakuwa ni kivumbi, itakuwa ni kivumbi na hakuna kubanduka.
Haya.
Mungu awabariki. Asanteni.
Thank you, thank you very much. Asante. Pole pole tu, pole pole. Pole pole, Kianjai hoye. Kianjai hoye. Kianjai hoye. Kianjai hoye. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni mbwekse si mbwekse. Ni mbwekse si mbwekse. Ni mbwekse si mbwekse. Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse. Hey! Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse. Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse. Mbwekse, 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 mbwekse. Leo ni leo, ni msema kesho. Mimi nimetoka hapa na madeni yenu.
Ya kutafuta pesa ya barabara. Nimetoka hapa na deni yenu ile ambayo imeombwa hapa yote. Mimi nawataka niwahakikishie into biu bionthe twaromba tukabiona, nontu kirauni kirijagwa kiri mutwe kiagwa nthi ni ibati. Kirauni kirijagwa ki mutwe kiagwa nthi. Kirauni kirijagwa ki mutwe kiagwa nthi. Kirauni kirijagwa ki mutwe kiagwa nthi. Ni fire, si fire? Ni fire, si fire? Wacha nione four term ya fireman. Four term ya fireman. Wacha nione four term ya fireman. Four term ya fireman. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mambo.